Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kuipongeza sana serikali yangu ya CCM kwa awamu zote kuanzia wakati wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati wa Rais mstaafu Mwinyi, wakati wa Mzee Mkapa na wakati wa Mzee Kikwete. Wote hao kwa pamoja waliendelea kuiishi na kuitekeleza kwa vitendo yale maamuzi ya mwaka 1973 ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema haya kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa historia ya Dodoma inavyosema, katika mwaka 1912 mpaka mwaka 1915 eneo la Dodoma hapa katikati lilikuwa lina majengo 26 tu, ambapo wakati wa ukoloni Wajerumani waliona umuhimu wa kuifanya Dodoma kuwa sehemu ya makao makuu yao ya shughuli mbalimbali na wakaichagua eneo la katikati kuwa sehemu ya makao makuu ya shughuli zao. Lakini mwaka 1932 Waingereza pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wenyewe waliona umuhimu wa kuifanya Dodoma kuwa sehemu ya makao makuu yao kwa shughuli mbalimbali. Kwa swala hili la makao makuu ya Dodoma halijaanza leo, limeanza tangu wakati wa ukoloni. Waliangalia Dodoma, wakaona umuhimu wa Dodoma, wakaipa sifa hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 1973 kama wenzangu walivyosema, yalifanyika maamuzi makubwa sana ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, na tunashukuru kwamba baada ya miaka mingi tangu uamuzi huo, serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imefanya mambo makubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maamuzi sasa ya kuhamishia kivitendo kabisa serikali yote kuwa hapa Dodoma. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kwamba uamuzi huu ni sahihi na umekuja kwa wakati muafaka, na sisi kama wananchi wa Dodoma tunamuunga mkono sana Mheshimiwa Rais na tuko tayari na tumeshaupokea ujio wa makao makuu na tunatoa ushirikiano wa kutosha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote haya yanatokana na ilani ya uchaguzi ya CCM, ibara ya 151 ibara ndogo A. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilipata bahati ya kuwa mmoja kati ya watu walioandika ilani ya uchaguzi ya CCM. Moja kati ya eneo ambalo tulilisema kwamba lazima tulifanyie kazi ni kuitambua Dodoma kuwa makao makuu ya nchi kwa mujibu wa sheria, hasa baada ya kuwa kuna tamko la mwaka 73, lakini tukasema sasa hiyo kwa mujibu wa sheria. Leo nasimama hapa kwa furaha kubwa kwamba chama changu kimetekeleza ilani yake ya uchaguzi kwa leo kuleta mswada wa sheria wa kuitambua Dodoma kama makao makuu ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye sheria yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii ambayo leo tunaijadili kwa kweli inaleta jambo lenye tija sana kwa wananchi wa Dodoma kwa kiu yao kubwa ya kutaka kuwepo kuna utaratibu maalum wa kuitambua Dodoma kama makao makuu. Kwa ujio wa sheria hii, maana yake ni kwamba tunakwenda kutengeneza utaratibu sasa wa kisheria wa kuitambua Dodoma, na kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza cha mswada huu imetamka rasmi sasa kwamba Dodoma inatambuliwa kama makao makuu ya nchi. Lakini kifungu kidogo cha pili cha kifungu cha 4 cha sheria hii imeweka utaratibu pia mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba hakutakuwa na mabadiliko mengine yoyote yatakayofanyika katika maamuzi haya pasipo kupitishwa na 2/3 ya wabunge wote katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inatupa assurance kwamba uamuzi huu wa serikali utaendelea kulindwa kwa sheria hii ambayo tunaitunga, na ni jambo ambalo sasa linafanya Dodoma kwa utambuzi wake huu na sisi tupate amani kwamba Dodoma itaendelea kuwa makao makuu ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzwa hoja pia hapa kuhusu kupanga mji wa Dodoma na miundombinu ya Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili naomba niwaambie wabunge wenzangu, kama watu hawana taarifa sahihi, sio vyema kuzungumza mambo ambayo hawana uhakika nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jiji la Dodoma, kati ya miji ambayo imepangwa vizuri Tanzania, Dodoma ni mmojawapo. Ili halina ubishani, Mheshimiwa Mwenyekiti, Dodoma ni kati ya miji iliyopangika vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha miezi 6 tangu mwezi wa 3 mwaka huu mpaka mwezi wa 9, Vimepimwa zaidi ya viwanja 20,000 ambao lengo lake ni kufanya mji huu sasa uwe umepangika na kuondoa ujenzi holela. Na hivi sasa tunavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango ule wa master plan ya Dodoma ambayo kuna baadhi ya watu hasa mheshimiwa alitoka kuchangia hivi sasa alikuwa anabeza kwamba hata shughuli za kitaifa tunategemea uwanja wa Jamhuri, hatuna sehemu ya kufanyia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika master plan ya Dodoma ambayo tutakwenda kuzinduliwa rasmi nafikiri Disemba mwaka huu, utaona katika maeneo ambayo yamepangwa vizuri, eneo la Mtumba ambako ndo kutakuwa kuna mji wa serikali na mabalozi watu wote wako pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale inakwenda kujengwa paki kubwa ya kitaifa ambayo Mheshimiwa Rais, viongozi wa kitaifa wote wakitaka kuhutubia taifa watakuwa na eneo maalum kama ilivyo Marekani vile. Atakaa sehemu eneo maalum atahutubia taifa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hilo la Mtumba ambako tumewapa viwanja mabalozi na mji wa serikali umeshapangwa vizuri. Ninavyozungumza hivi sasa miundombinu yote imeenda ya maji na umeme, imebaki ya barabara tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tukumbuke haya mambo huwa hayawezekani overnight tu. Miji yote imejengwa kwa utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzwa hoja hapa ya kuhusu barabara kwamba Dodoma hakuna barabara za kutosha, barabara nyingi za vumbi. Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena kwa wale wote ambao hawana takwimu sahihi msizungumze. Mheshimiwa Mwenyekiti, jiji la Dodoma ndio jiji la pili ukichukua halmashauri zote nchi nzima, manispaa za wilaya na majiji yote, Dodoma ndo ya pili kwa mtandao wa barabara za lami. Ya kwanza ni Kinondoni ina kilomita 136, ya pili ni Dodoma ina kilomita 130. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu wa fedha tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kuongeza barabara za lami, lakini tuna mradi wa TSP wa bilioni 40.9 ambao utaongeza kilomita 26 za barabara za lami. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba mwakani Dodoma ndo itakayoongoza nchi nzima kwa mtandao wa barabara za lami. Hakuna jiji lolote, hakuna manispaa yoyote, hakuna halmashauri yoyote ya wilaya tukafikia Dodoma kwa mtandao wa barabara za lami. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezungumza pia hoja ya kwamba hakuna miundombinu, hakuna masoko, hakuna vivutio mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki tatu zilizopita na Mheshimiwa Jafo alikuwepo kwenye kushuhudia, imesainiwa mkataba wa shilingi bilioni 78. Mkataba huo wa bilioni 78 unakwenda kujenga miundombinu ya Dodoma likiwemo soko ambalo limezungumzwa hapa hivi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kujenga soko la kisasa nafikiri kuliko mengi Afrika Mashariki na Kati. Tunakwenda kujenga stendi kubwa ya mabasi ambayo itakuwa ina uwezo wa kuegesha mabasi, magari madogo, bajaji, bodaboda 600 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, halikadhalika zinakwenda kujengwa barabara ambazo ni outer na inner ring roads za kuondoa msongamano katika eneo letu la Dodoma. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, napata mashaka nikiona watu wanazungumza mambo ambayo hawayafahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, uamuzi huu ni sahihi na serikali chokifanya ni sahihi, na niseme tu kwamba kwa kumalizia hoja yangu, wabunge wengi wa upinzani wamesimama hapa wanasema sisi tuna hoja moja tu kwamba Dodoma ni katikati ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niongezee nyingine.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.